Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, George Simbachawene ndio anakutana na waandishi wa habari hapa Dodoma na kueleza adhma hiyo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuzipeleka fedha hizo kwa ajili ya shule zenye uhitaji maalum.
Hakutokuwa na gwaride wala shughuli nyingine za kitaifa. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ameamua kwa fedha zote shilingi milioni 960 ambazo ilikuwa zimetengwa na wizara kwa ajili ya maadhimisho ya sherehe za uhuru kwa mwaka huu 2022 zipelekwe Ofisi ya Rais TAMISEMI na zitumike kujenga mabweni katika shule 8 za msingi za wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Aidha, Waziri Simbachawene amesema licha ya kutokuwepo kwa sherehe za kitaifa, lakini wilaya na mikoa zimeagizwa kufanya makongamano na midahalo kwa ajili ya kuenzi miaka 61 ya uhuru.
Midahalo na makongamano hayo yatatanguliwa na ratiba mbalimbali kwa viongozi wa mikoa na wilaya kufanya shughuli za kijamii kama vile kufanya usafi katika maeneo ya huduma za kijamii kama hospitali, shule, nyumba za wazee na makundi yenye mahitaji maalum, lakini katika maeneo yetu pia ya kuishi.
Miaka 61 ya uhuru mwaka huu inaadhimishwa na kauli mbiu isemayo uhuru, amani na umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. George Mbara, Azam News, Dodoma.